Karibu sana katika movie review. Hii ni ya kwanza na haijawahi kutokea Tanzania. Nyuma ya kipaza ni JJ Ephraim na kitu kinaitwa Don't Stop Praying. Movie inaanza, kuna mwanamke wa kijijini ametokea shamba, anaitwa Pascaline. Sasa anakutana na anti mmoja kwenye gari. Huyo anti anamuuliza majina yake na anahitaji kufahamu binti anakotokea. Basi bila ajizi binti akamuelezea anakotokea na majina yake. Sasa kumbe huyu anti alivutiwa na binti Pascaline, na baada ya kurudi nyumbani akamwambia kijana wake aitwaye Smart kwamba alikutana na mke wa ndoto zake, akimaanisha Pascaline. Smart alikataa, lakini baadaye akakubaliana na anti yake. Basi siku chache baadaye Smart na anti yake walikwenda kijijini kwa kina Pascaline na kuwajulisha wazazi wake hizi habari. Hata hivyo wazazi wa Pascaline waliamini ni mpango wa Mungu, kwa hiyo hakukuwa hata na pingamizi. Smart alipata wasaa wa kuzungumza na binti kwa undani zaidi na mambo yalikwisha shwari. Utaratibu wote ulifuatwa na sasa ilikuwa ni umaliziaji tu. Smart hana ndugu wengine zaidi ya anti yake ambaye alimlea baada ya wazazi wake kufariki kwa ajali ya gari. Pia Smart ana rafiki zake wawili tu, mmoja anaitwa Caesar na mwingine ni Isaya. Lakini Caesar ni rafiki tu mnafiki kuliko yule mwingine Isaya. Kila kitu kilienda safi. Sasa Smart ameshajiopolea binti, ameshajiokolea mke Pascaline kutoka kijijini, ni mrembo kweli kweli. Walifurahi maskani pale, ikawa ni sherehe kwa ajili ya kumkaribisha binti, na yuko sasa Smart pamoja na rafiki zake hao wawili, Isaya pamoja na Caesar. Maisha ya Pascaline yamebadilika na sasa yupo kwenye nyumba ya kifahari, lakini vitu vingi havifahamu, hawezi hata kupokea simu. Mtaalam Smart analazimika kumfunza binti mambo mbalimbali. Smart anaanza kumfundisha namna ya kupiga na kupokea simu, kwa sababu hivi vyote vilikuwa ni vitu vigeni kwa binti wanamuita Pascaline. Hata namna ya kula kwa kutumia uma na kijiko pamoja na kisu, hivi vitu ni vigeni kwa Pascaline. Hata kushika glasi ya maji hawezi. Sasa anaelekezwa na mtaalam Smart. Basi Smart alikuwa anafanya tu kwa upendo, lakini asijue ya kwamba alikuwa anapanda michongoma ambayo baadaye itakuja kumchoma mwenyewe. Pascaline ameshapata marafiki wa mjini, Mata pamoja na Mary, na anawatambulisha kwa Caesar, rafiki kipenzi wa mume wake. Sasa Caesar sio mtu mzuri kabisa. Pascaline anawajuza marafiki zake Mary pamoja na Mata ya kwamba Caesar ni rafiki wa mume wake, lakini humpa pesa nyingi na kumtaka aende kwake kwa siri. Sasa Mata pamoja na Mary walikuwa wakimshangaa sana Pascaline. Anamwambia Pascaline, wewe ni mwanamke mrembo sana, natakiwa utumie hii fursa kwa ajili ya kutengeneza maisha yako na kutengeneza pesa. Wanawake wa mjini wameshaanza kumharibu Pascaline maskini. Alitoka akiwa na tabia njema kijijini pamoja na hekima nyingi, lakini sasa marafiki wanakwenda kumharibu na jiji pia limemchanganya sasa. Na siku nyingine anti yake Smart akaenda kwa mama Pascaline kijijini na kumletea zawadi nyingi mno. Mama Pascaline alifurahia sana, huku akiimba wimbo kwamba jamani, kuzaa ni kuzuri, ona sasa ninaishi maisha safi. Sasa tuache kijijini, tunarudi mjini ambako Pascaline alikuwa amefunguliwa duka la nguo na botiki na mume wake Smart, na sasa mji umeshaanza kumchanganya Pascaline. Anaanza kubadilishwa na marafiki zake, huku tabia mbaya zikianza kumjaa, hofu na hekima na upendo haupo tena ule wa awali, japo Smart bado hajagundua. Sasa wakati Pascaline anatoka dukani na kwenda kuchukua gari alipokuwa ameegesha kwenye sheli, anakutana na jamaa mmoja anaitwa Albert Dani, CEO wa benki moja huko Nigeria. Albert alimpa business card yake na kumtaka akipata muda basi wapate hata chakula kwa pamoja. Hizi taarifa anawapatia rafiki zake Mary na Mata, lakini Mary inaonekana amejawa na wivu na kutaka Albert angempata yeye, yani bahati ya Albert kwa Pascaline ingekuwa ya kwake. Leo Smart na mkewe wanatoka, lakini mke wake hamalizi kujiandaa. Wakati huo Smart ameshaanza kusanuka kwamba kuna mambo hayaendi sawa. Alipoingia chumbani kumfuata, akakuta harufu ya perfume sio ile ya siku zote. Akakuta na cheki pia ya benki ambayo inaonyesha ametoa muamara wa pesa nyingi mno. Sasa haya maswali alikuwa akijiuliza, ikiwa mtaji tu wa biashara na nimempatia juzi, hawezi kupata faida nyingi kiasi hiki, kwa hiyo kuna mahali anatoa pesa. Lakini hakusema chochote na wakaendelea na safari yao. Sasa ni siku nyingine tena, tukiachana na huko, Albert akaonana na Pascaline kama walivyokubaliana, na wakawa wanafurahia maisha huku wakinywa pombe.
na kutumia vitu vingine vya anasa mjini. Smart siku moja aliwaalika Caesar pamoja na Isaya nyumbani kwake kwa ajili ya kuwajuza mambo ambayo anahisi yamebadilika kwa Pascaline. Lakini Isaya alionekana ni rafiki mwema, huku akimwambia Smart anapaswa kufuata maamuzi yake na kufuata kilicho bora, wakati mtaalam Caesar yeye alikuwa akimshauri kwa unafiki na kejeli ndani yake. Ni usiku sasa, Pascaline hajarudi nyumbani, yuko analewa mjini. Alikuwa na appointment na kijana mmoja wanamuita Stanley, na gharama zote za vinywaji pamoja na vyakula Pascaline sasa anagharamia yeye mwenyewe. Pepo chafu linazidi kumtafuna Pascaline vilivyo, na sasa anahitaji kutoa mimba ya miezi 6, lakini dokta alikataa katakata kufanya kitendo hicho. Sasa Isaya akamuita mahali Smart kwa ajili ya mazungumzo. Smart alikuwa akimsikiliza ni nini ambacho ameitiwa, lakini Isaya anamwambia kwamba binti Pascaline amebadilika mno. Anasema japokuwa yatakuumiza, lakini sina budi kukuambia kwa sababu nisipokuambia nitakuwa sikusaidii bali na kuangamiza. Anamwambia Pascaline sasa anakunywa pombe pamoja na vitu vingine vya anasa na wanaume mjini nyakati za usiku. Smart alipagawa na akawa simba, akawa mkali, akawa mbogo kwa rafiki yake Isaya. Alimpiga sana na akamwambia kwamba akae mbali na familia yake. Alikuwa akidhania yeye ndiye rafiki, lakini kumbe ndiyo adui nambari moja. Hakuweza kumuelewa hata kidogo kile ambacho anakizungumza Isaya. Maskini Smart angekuwa anaelewa basi angelimshukuru mno, lakini kwa sababu usilolijua ni kama usiku wa giza, ndio maana Isaya alipigwa na hakueleweka kwa Smart. Pascaline sasa ameharibikiwa. Pascaline tabia ya anasa imesha kubuu. Sasa anavaa nusu uchi na kila mteja wa kiume ambaye anakuja dukani kwake basi Pascaline hasiti kumtaka kimapenzi. Sasa yule daktari ambaye Pascaline alikwenda kumuomba kwa ajili ya kutoa mimba leo akamuita Smart mahali na kumueleza habari zote ambazo alikuwa akizungumza na binti Pascaline. Lakini Smart vile vile kama ilivyokuwa kwa Isaya hakuweza kumuelewa dokta na alikasirika mno, akaweza kuondoka. Sasa yule dokta ambaye Pascaline alikwenda kumuomba kwa ajili ya kumsaidia kutoa mimba akamuita Smart mahali na kuweza kumuelezea habari zote hizi. Anamjulisha Smart ya kwamba Pascaline ametoa mimba 2 miezi 4 iliyopita na juzi tu alikuwa akihitaji kutoa mimba nyingine ambayo ilikuwa imeshaanza kukomaa. Basi habari hizi zilimshtua mno Smart na akaona bora aende kunywa pombe kwa ajili ya kuweza kupunguza mawazo. Sasa akili za Smart zilimtuma kwenye pombe akiamini ndiko anakoenda kupunguza mawazo. Wakati bibie Pascaline anarudi nyumbani akamkuta jamaa akiwa anagonga urabu vibaya. Smart akamwambia kila kitu ambacho ameelekezwa na dokta, lakini maskini Pascaline ni bora ameze moto kuliko kusema ukweli. Alikataa katakata na kujifanya hafahamu chochote kuhusu mambo haya. Huwezi amini, anasa imechukua sehemu kubwa ya maisha ya Pascaline. Yeye akiongwa na yeye anakwenda kuonga, na sasa amekwisha kumpatia Stanley apartment ya kifahari huko mjini. Huyu jamaa aliwahi kuwa mteja wake wa nguo pale dukani na sasa inaonyesha tayari wako kwenye mahusiano. Sasa wakati wametoka guest wakakutana na Caesar. Pascaline pressure ikapanda na akadondosha pete bila kujua, na Caesar aliokota na kumtaka kimapenzi ili ile pete irudishe tena kwake. Basi habari zilimfikia anti yake na Smart, lakini kama kawaida Pascaline alivyoitwa anaruka futi 100 kukataa shutuma. Anti alikasirika mno, anasema kwa zaidi ya miaka 20 sasa yule daktari amekuwa akinitibu, sasa iweje adanganye kuhusu hili? Caesar naye haoni tena ajabu kumsaliti swaiba wake wa karibu mno Smart. Yuko tena na Pascaline kwa siri. Albert amekuja amevurugwa mno akiwa na mkonge wa tembo, anahitaji kumjeruhi binti Pascaline. Baada ya kugundua kwamba na maambukizi ya virusi na ukimwi, imani yake ilimtuma ya kwamba yule binti Pascaline ndiye atakuwa amemwambukiza. Watu wameanza kushtuka jioni sana. Stani naye sasa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na sasa anakutana na rafiki zake Pascaline, Mary pamoja na Martha, na anawaambia ule mpango wenu mliopanga kwa ajili ya kuniua mmefanikisha. Sasa binti Mary pamoja na Martha walikuwa hawamuelewi Stanley nini anasema, mpaka pale anapokuja kuambia kwamba yuko positive, basi kila mmoja alibaki analia na kukamata njia yake. Sasa kondoo aliyebadilika mkali wa anasa wanamuita Pascaline, naye anafahamu ya kwamba walikuwa wakibadilishana wanaume pamoja na rafiki zake, na anapopata taarifa hizi naye imani yake inamtuma ya kwamba amekwisha kuathirika. Baada ya kila kitu kuharibika, sasa Caesar alijivika ujasiri na kuweza kumfahamisha Smart mambo yote aliyokuwa akiyafanya kwa siri na mke wake na kumtaka amsamehe, akisisitiza ya kwamba rafiki yake wa kweli ni Isaya peke yake na wala si yeye. Basi Smart alichoka, alafu alichoka tena kwa sababu masikio yake yalichoka kusikia najisi za watu wake wa karibu mno ambao aliwaamini.
Mambo yakiwa yamekwisha kuharibika sasa, Pascaline anarudi nyumbani na kudhihirisha ukweli wa mambo yote na kumfanya Smart azidi kuchoka akiwa hoi bin taabani, anahisi kuchanganyikiwa. Na baadaye Smart anasisitiza ya kwamba yote aliyoambiwa na dokta yalikuwa ni ukweli na kila kitu kuhusu anasa zake zilikuwa zina ukweli ndani yake. Basi ukisikia Fear Woman ndo kama hii hapa, na huwezi kuelewa kama bado hujavaa uhusika wa mtaalam Smart. Basi Smart alihisi kuchanganyikiwa mno, yani akili yake ilikuwa imeshavurugwa. Anajiuliza maswali mazuri yote aliyomfanyia binti na sasa malipo yake ndiyo haya. Akaona Pascaline akiendelea kukaa hapa anaweza kamuumiza na kumuua kabisa, hivyo akamtaka Pascaline aondoke kwa hasira mno. Alikuwa amechanganyikiwa sana mtaalam Smart. Sasa maajabu na muujiza ni kwamba Pascaline hakupata maambukizi na habari zilienea kote nchini. Magazeti yote yaliandika habari kumuhusu binti Pascaline ya kwamba amenusurika na maambukizi ya AIDS. Basi mtaalam Smart akamrejelea tena Isaya baada ya muda mrefu kupita, na yeye baada ya kufahamu ukweli anamwambia Isaya, wewe ni mtu mwema mno ndugu yangu, na ninaomba unisamehe maana haya yote sikuyajua. Isaya anamwambia Smart asijali kwa sababu anaelewa kila kitu, na anaongeza ya kwamba Pascaline alienda kumwomba msamaha na waliongozana mpaka kwa daktari, naye alithibitisha ya kwamba Pascaline hana maambukizi wala sio mwathirika. Okay, basi Don't Stop Praying kwa leo inaishia hapa, na kipaza kilikuwa kikinyanyaswa na mtaalamu ama mkali wa hizi kazi JJ Ephraim. Mpaka wakati mwingine panapo jaala za Mwenyezi Mungu.